So guys, kama unajua nyimbo yote ya kuhuzunisha, Kama unajua nyimbo yote ya kuhuzunisha ama unajua kuna ile ngoma familia inaomboleza, enda mwendo umeumaliza, ama ile ya ulale salama, ulale salama, ulale salama mzee Hashim Kambi, ulale salama. It's sad, inauma sana. Yani for me I just feel that okay, hatufai kusikitika juu yote ni safari. Unajua by the way, hapa duniani tunapita. We are all passing in this world, yani ni tujue tu tunapita by all means. So just treat people well. Ukijua siku yako ipo ya kukufa, utazikwa. Your body will be handled by different people. Kuna mwenye ataiosha mwili wako, kuna mwenye atautoa mavi, kuna mwenye ataupiga operation, kuna mwenye ataudunga madawa za postmortem. So guys, what I will advise you guys, while you are living on this earth, stay humble always. Me, I like, personally, I like the humble personality. Being humble always. Yeah. Mimi sijaijipandisha kiburi. I just do what brought me to do, what I'm expected to do at that time. Na ukiwa nipata mimi nimekwaruzana na mtu, just know that that person amenichokoza to much extent. Yeah. But as far as you are living in this world, my friend, stay humble. You don't know your day. And my friend, heaven is not a sure bet. Don't be always sure bet that you'll go to heaven, my friend. Tunafanya makosa mengi sana. Before a day ends, before a night ends. Hata unaweza kuwa umelala na unatenda dhambi na hujui. Yeah, because we have wet dreams. Sometimes you wet dream. So kama unaishi duniani, kuwa mpole, abide by the law that God gave you. If you don't, if by any means you feel like, it's not about feeling like, wejua tu tunakosea kila sekunde, yeah? Just ask God for forgiveness, His mercy to always be with you. Tunafanya makosa mengi mpaka mengine tunatenda tukiona, but yeah, tumeshindwa kuepuka. Unaona? Tumeshindwa kuepuka vitu vingine, so we have to ask for forgiveness from God. Guys, let Mzee Hashim Kambi rest in peace. Let Spark rest in peace, yeah. Na tuendelee kusupport wasanii wengine amewaacha nyuma, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Zuchu, kina Mbosso, kina Dulla Makabila, whatever, kina Clamvevo, kina Steve Mweusi, mention them all. Hao wote Mungu awasaidie sana na awape maisha marefu. Na Mungu atusaidie pia sisi tusife mapema kabla hatujatimiza ndoto zetu, kama si mapenzi yake, yeah. Kama ni mikono ya watu inahusika na kupoteza watu, Mungu atuepushe na hiyo mikono. Lakini kama ni kupenda kwake tuende mapema, let his will be done on earth as it is in heaven, yeah. Na Mungu pia atuajalie pepo. Mungu atufungulie milango tuweze kuiona mbingu, mbingu iliyoahidiwa tukapata kuiona siku moja, yeah. Guys, you'll remember me. Personally, you may not know me sahi. Sahi unaweza kuwa unijui. Sahi unaweza kuwa unijui mimi boss mtoto Eric Musyoka Kitongo, unaweza kuwa unijui. But that doesn't matter. The information imefika kwake. Probably after 5 years, after 10 years, after 50 years, this video will be seen. And it will communicate some instincts to the head of the one who will be listening to it. Yeah. Sahi inaweza dharauliwa. Boss mtoto is not known.
Unaona? Yeah. But let's all appreciate the whole work that Mzee Hashim Kambi has done to the industry of comedy, to the industry of movie, bongo movie, yeah, and whatever. So ameact kama baba yetu, ameact kama babu yetu, ameact tangu watoto wadogo wadogo, kina Jamila, kina Patrick, kina Seba, kina wataje wote. Amewakuza. Ah, he is truly a legend. I do appreciate him. Yeah. Popote ulipo, let your soul rest in peace. Yeah. Umetangulia, sisi tutakuja baadaye, Mungu akipenda. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. This is part 2 of the part 1 was about iliishia katikati, so nimemalizia. This is part 2 of Mzee Hashim Kambi. Just rest in peace to Mzee Hashim Kambi. Yeah, tukutane kwa next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani. My real name is Eric Musyoka Kitongo. Yeah, on TikTok, on YouTube, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Sina mengi leo. Tuendelee kuomboleza, tuendelee kuombea nafsi ya zao walioenda, Mungu akapate kuwatangulia. Yeah. Na sisi wenye tumebaki, Mungu atusaidie tupate kutimiza ndoto zetu. Yeah. Kwaherini. Niko kazi saa hizi, mnaona nilibadilishwa kule mahali, sasa niko mahali pengine. Yeah. May God help us.